Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati mbalimbali za PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Ni wasaa mwingine ambao tumekutana hapa hapa kwenye channel yako ya kijanja kabisa. Ni kwamba siku chache ambazo zimepita tuliona tukio la mchekeshaji maarufu nchini Tanzania Mr. Pimbi aliweza kushambuliwa na kupigwa na vijana wawili. Sasa leo tumeamua tufike kwenye hospitali ambayo Mr. Pimbi anapatiwa matibabu. Ndio tunaenda hivi kwa ajili ya kuangalia hali ya Mr. Pimbi inaendeleaje baada ya kuvamiwa na vijana wawili. Ndio tunaingia hivi huku ndani kwa ajili ya kucheki hali ya Mr. Pimbi anaendeleaje baada ya kuletwa kwenye hospitali hii ambapo amekuja kupatiwa matibabu. Na ndio tunaingia hivi huku ndani. Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, tayari kabisa tumeshaingia odini kwa ajili ya kumuona Mr. Pimbi akiwa amelala kitandani hapa kama mnavyomuona akiwa na majeraha mbalimbali baada ya kuvamiwa na kushambuliwa na vijana wawili ambao bado haijafahamika lengo gani ambalo lilipelekea wale vijana wawili kuweza kumshambulia Mr. Pimbi. Kwa hiyo sisi kama PTV Tanzania tukaona tufike hapa ili kuweza kuzungumza na Mr. Pimbi anaendeleaje baada ya kuvamiwa. Bwana Mr. Pimbi, pole sana kwanza. Mambo vipi?
Kama unavyoona.
Pole. Kitu gani ambacho kilipelekea wewe mpaka wale vijana kuweza kukuvamia na kushambulia kiasi kile?
Mimi nilikuwa nafanya tu interview ya kawaida. Wakati nafanya interview, katikati ya interview nikaona wanakuja watu wawili kwa shari ghafla, wakanivamia, wakaanza fujo. Kwa fujo ilivyoanza pale wakaanza kunipiga. Kama unavyoona wamenijeruhi, wameniumiza vibaya usoni, lakini hata huku mgongoni pia, sababu walinivua shati, mgongoni pia nimechubuka sana na madonda.
Kwa hiyo hata mbavu zinauma.
Mbavu, mwili mzima unauma, hata kwenye miguu, mikononi, shingo, sababu walivyokuwa wanapiga, walikuwa wanapiga kama mwizi. Yaani sio kipigo cha kumpiga binadamu mwenzio. Kile ni kipigo ambacho anastahili kupigwa ni mwizi. Sasa nikawa najaribu kuangalia mimi nimeiba nini, hakuna nilichoiba. Wanakuja tu wamenivamia katikati ya interview, wakaanza kunipiga kipigo kibaya. Na hii nundu unayoiona ni mtu ambaye yeye alinirukia akanipiga kichwa.
Kiukweli pole sana Mr. Pimbi.
Asante sana.
Mzee wa busara, watu waliweza kuvamia na kukushambulia. Wengine wanasema kwamba labda ni yale maneno ama zile busara zako ambazo muda mwingi umekuwa ukizitoa kuwakosoa watu ndio zilipelekea wewe Mr. Pimbi kuweza kushambuliwa. Hii imekaaje Mr. Pimbi?
Wale walionishambulia walikuwa kuna maneno wanayoongea kwamba kuna msanii wao mimi namuongelea, wao wamekereka, wamekuja kunivamia na kunishambulia, na sijajua kama wametumwa au hawajatumwa. Nadhani kwa sababu swala nimeshalifikisha kwa meneja wangu na ndugu zangu wanalishughulikia. Kwa hiyo nadhani baada ya hapa itafahamika nini kinakachoendelea, kama ni kwenda polisi ama kufungua kesi. Tunajitahidi angalau tuwafahamu hao watu walionivamia. Mpaka sasa kwa ripoti ndio ipata bado hawajafahamika ni kina nani. Sababu baada ya kufanya ile fujo walikuja na pikipiki, wakafanya fujo wakaondoka na pikipiki haraka haraka.
Umeniambia kwamba wale vijana wawili ambao walikuwa wanakushambulia muda ule kwamba kuna maneno ambao walikuwa wanayaongea pale, lakini pia walikuwa wanamtaja msanii. Labda walikuwa wanamtaja msanii gani?
Mimi kuna vitu nimekatazwa kwanza sasa hivi kuvizungumza mpaka kesi pale itakapokuwa imeanza kusoma, kwa sababu nikianza kuzungumza nitakuwa naanza kuweka wazi vitu. Kwa hiyo mwanasheria ameniambia nisizungumze chochote Juu ya wale watu walikuwa wanaongea kwamba wametumwa na nani au wamefanya nini au kitu gani kilichowaleta kunivamia. Mwanasheria amenikataza nisizungumze kwa sababu hilo swali liko linashughulikiwa na mamlaka.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, hii ndo hali halisi kabisa ya komediani Mr. Pimbi. Kama mnavyomuona, mshikaji alishambuliwa na vijana wawili ambao bado haijajulikana wale vijana walitokea wapi ama walitumwa na nani. Mr. Pimbi bado tuko naye hapa, tunaendelea kuzungumza naye mambo mengi sana. Hali halisi bila shaka mtazamaji unaiona ni majeraha yanaonekana usoni, lakini pia kuna diripa ambalo ametundikiwa hapa. Kiukweli hali hii bila shaka mtazamaji na mdau mkubwa wa Mr. Pimbi ambaye muda mwingi unafuatilia kazi zake utakuwa umeumia sana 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 kwa hili tukio ambalo limemkumba Mr. Pimbi. Labda ndugu zako na mafansi ambao wanafuatilia kazi zako Mr. Pimbi wanakuja kukuona ama na wao wameamua kukutelekeza Mr. Pimbi?
Hapana, watu wengi sana wanakuja kuniona, lakini kwa usalama zaidi, kwa sababu hata hapo unaponiona bado kuna vitisho vingi sana vinakuja. Nimeletewa mpaka ulinzi kwa sababu kuna watu watatu walikuja usiku kama wa saa 9, walikuja kwa wanachungulia dirishani, hii wodi ndio lala. Wakawa wanachungulia dirishani na wakawa wanaongea maneno machafu sana. Kwa hiyo inaonekana bado watu wanatumwa, pamoja na kwamba nimefanywa hizi fujo na nimeharibiwa hivi, lakini bado kuna watu wanatumwa kuja hapa hospitali nilipolala mimi. Sasa sijui ni hayo ni nini, labda wanataka kunimaliza au wanatakaje. Kwa hiyo nikaongea na baadhi ya watu ambao wananizunguka ili niweze kupata ulinzi hapa hapa hospitali, nikiwa hapa hospitali mpaka naondoka. Kwa hiyo bado natafutwa tu na hao watu na wanakuja, washakuja.
Nakumbuka wiki mbili ama tatu zilizopita Mr. Pimbi uliongea na waandishi wa habari ukasema kwamba una walinzi kutoka Cuba. Na sasa watu wanajiuliza, wewe ulisema una walinzi kutoka Cuba, je, ilikuwaje wewe ukavamiwa tena?
Hata marais unaona wanaovamiwa wote sio kwamba hawana ulinzi, lakini kuna watu huwa wanasubiri zile weakness ambazo zitakazotokea ili waweze kukudhuru. Sasa siku hiyo mimi nakumbuka wakati nafanya interview mpaka navamiwa, nilikuwa nimewaambia wale wamsindikize mke wangu, sababu mimi sikuwa nafanya interview pale, sina shaka. Kwa nikawaambia msindikizeni mke wangu, mke wangu alikuwa anatoka. Nikamwambia msindikizeni, na sehemu alikuwa anaenda kidogo ilikuwa ni sehemu ya Uswahilini. Kwa nikamwambia msindikizeni mke wangu, mpelekeni mke wangu, muhakikishe anafanya shughuli zake anarudi kwa usalama. Kwa ile muda ule ndio wao wakautumia kunivamia.
Wengine wanasema labda ni uchawa, kwamba wewe ni chawa wa mwanamuziki Rayvanny ndio maana unashambuliwa sana. Hii nayo imekaaje kwamba wewe ni chawa wa Rayvanny? Hii nayo vipi Mr.?
Mimi sio chawa wa msanii yoyote yule. Watu tu wanashindwa kunielewa. Lakini mimi nilikuwa nasimama tu kwenye haki na kusema ule ukweli. Kwa yule anayefanya vizuri mimi namsifia, anayefanya vibaya naeleza, nasema mabaya yake. Kwa hiyo mimi sio chawa na wala sitegemei kuwa chawa. Mimi ni mtu ambaye na shughuli zangu, mimi ni mwigizaji, lakini pia mimi ni mfanya biashara. Mke wangu naye pia ni mfanya biashara. Kwa hiyo sio mtu ambaye nategemea kwa hao wasanii, ila isipokuwa ni sifa tu ambayo mimi naitoa hususan kwa Rayvanny. Nimesema tangu mapema kwamba mimi nimeshaoteshwa na Mungu kwamba Rayvanny anafanya vitu vikubwa, lakini sasa anakosa mtu wa kumpazia sauti kwa vile vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo mimi nilipata ndoto hiyo na nikaona ni mtu ambaye anastahili mimi kumsifia na kumpazia sauti kwa yale anayoyafanya, yeye Rayvanny pamoja na Mac Voice. Kwa hiyo mimi sio kwamba nimetumwa au labda Rayvanny sijui kaniambia nifanye hivi. Hapana, ni mimi mwenyewe, na mimi sijafanya tu ili mradi, ni ndoto ambayo nimeoteshwa na Mungu. Yaani ni Mungu ananielekeza kamsemee huyu mtu anafanya vitu vikubwa, lakini watu hawavioni na hawataki kuvisema na kuviweka bayana. Kwa hiyo labda hicho ndio kinachonikosti. Yeah.
Watazamaji wanatamani sana kusikia kauli yako. Umeshambuliwa hivi Mr. Pimbi, una majeraha usoni na mbavu pia zinauma. Je, utaendelea kutoa zile busara zako ama utaziacha kwa sababu tayari watu wameshakushambulia Mr. Pimbi?
Swala la kuendelea kusema au kutokusema naliacha kwanza mpaka nitakapokaa na management yangu. Mpaka nitakapokaa na management yangu, lakini kwa sababu hili swala mimi nimeliota kwenye ndoto, na pia nahitaji kumshirikisha Mungu. Kwa hiyo siwezi kulitamkia kwa sasa kama nitaendelea au nitasitisha.
Hali ikoje mpaka sasa hivi tunapozungumza na wewe Mr. Pimbi, kwa sababu bado nakuona uko kitandani?
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu sababu hali inaendelea vizuri. Ungekuja jana na juzi, nadhani hata nafasi ya kupata interview usingeipata, wala hata hospitali hapa usingezuiliwa. Lakini nadhani wewe mwenyewe umepita hapo, umeona walivyokukagua. Walinzi walivyokukagua kuhakikisha huna chochote cha kunidhuru. Kwa hiyo hali inaendelea vizuri na nashukuru Mungu leo naweza nikaruhusiwa. Leo nitaruhusiwa.
Kwa hiyo leo unaweza kuruhusiwa.
Leo naweza nikaruhusiwa.
Sawa mtazamaji, bila shaka unajionea hali halisi ya Mr. Pimbi. Mr. Pimbi amelazwa, anaongea, unamuona kabisa. Kikweli inasikitisha kweli kweli, vijana waliweza kumshambulia huku wakiwa wanazungumza maneno na kauli mbaya kwa Mr. Pimbi.
Asante.
Sawa sawa. Mtazamaji, basi unaweza kuachia comment yako hapo chini. Unaonaje hali alionayo Mr. Pimbi na kile kitu ambacho amekizungumza baada ya yeye kushambuliwa? Wengi mnamfahamu Mr. Pimbi na mmezoea kumuona akitoa busara zake na hekima zake mbalimbali za kuwajenga na kuwakosoa wasanii mbalimbali wa Bongo Flava, lakini pia wasanii wa Bongo Movie. Na hii ni PTV Tanzania, popote ulipo unaweza kuenjoy harakati zetu kila itwapo leo. Asante sana.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV